Hujambo mtazamaji wa TBC1, karibu sana BIMASHADA katika darasa letu likitukutanisha na wanawake tofauti tofauti wa ngazi tofauti tofauti wa aina tofauti tofauti ambao wanafanya shughuli zao za kila siku kwa ajili ya kujipatia riziki, lakini pia wakiwa na chalama ama wanafanya mambo katika jamii zao zinazowazunguka. Mimi ni Shamimu Mlacha BIMASHADA ninayokaribisha bibi, mama, shangazi, dada, lakini hata baba. Ni fursa wewe pia kuweza kuona kile ambacho bibi, mama, shangazi, dada wanakifanya ili uweze kumruhusu yule ambaye yuko nyumbani kwako mwenye cheo hiko cha bibi, mama, shangazi, dada. Najua kwenye bibi huku inaweza isiwe kwa kiasi hiko, lakini mama, shangazi, dada kuweza kufanya shughuli zao ili waweze kujipatia riziki. BIMASHADA leo tuko kitofauti kabisa, tuko porini, pori kwa pori. Na hii leo huku bwana tumemtembelea miongoni mwa watu ambao pia wanafanya kazi kubwa, tunaweza kusema hivyo. Tunafahamu kwamba askari wanalinda raia na mali zao, lakini kwa huku bwana ni tofauti. Wao wanalinda raia, mali zao, lakini pia wanalinda hadi wanyama walioko katika maeneo yao unaona, lakini pia wapo kwa ajili ya kuhifadhi hifadhi zetu za taifa. Mimi ni Shamimu Mlacha nakukaribisha. Najua una kiu sana, nataka kujua kwa nini ni pori kwa pori na ni nani ambaye tumemkuta huku ama tunataka kuzungumza naye kwa siku ya leo. Karibu katika BIMASHADA ya TBC1. Na mtazamaji, ni wakati wa kuikata ile kiu yako. Karibu katika BIMASHADA kwa wakati mwingine, na moja kwa moja niende kuzungumza na yule alitufikisha huku porini ili tuweze kupata kile ambacho yeye anakifanya. Niko na Zai. Zai, hongera sana na karibu.
Asante.
Kwa maana tufuatilia, Zai ni nani?
Kwa majina naitwa Zaida Lugoya, askari wa uhifadhi daraja ya tatu kutoka Hifadhi ya Taifa Ruaha.
Zai alitoka wapi mpaka kuwa afisa?
Toka baada ya kumaliza sekondari nimejiunga na jeshi la ulinzi JKT. Baada ya kumaliza nimepata nafasi ya kuja jeshi la uhifadhi ambako nilipata mafunzo ya uhifadhi wa maliasili pamoja na mali zingine zilizopo
Hifadhini.
Hifadhini. Ndio nikajifunza tabia za wanyama wote mpaka kufikia hapa.
Safari ilikuwaje? Maana kutoka shule, kule shule tunajua tulikuwa tunafundishwa vitu vingine, ukaingia sasa kwenye jeshi ukafundishwa jeshini mpaka kuja kufika sasa kuwajua wanyama na masuala ya uhifadhi. Ilikuwaje?
Ilikuwa ngumu kidogo, lakini vizuri, wanatufundisha vizuri, tunaelewa vitu vinaeleweka. Kwa hiyo ilikuwa sio ngumu sana, lakini ni ngumu kidogo.
Sio ngumu sana, ngumu kidogo. Vitu gani vilikuwa vinakufurahisha wakati wa mafunzo?
Ni vingi. Kitu ukikipenda tu kutoka moyoni, kila kitu utafurahia, kitaenda vizuri.
Kwa hiyo kando na darasa, wewe ni kwamba uhifadhi au uaskari ulikuwa unaupenda?
Sana, toka mdogo.
Kwa nini ulikuwa unaupenda uaskari, Zai?
Napenda tu kuwa kwa sababu moja naipenda taifa langu, kwa hiyo nilipenda kuwa mlinzi toka nikiwa mdogo, nilinde mali za nchi hivyo. Yeah.
Tunatamani tumjue Zai zaidi, alipenda taifa lake, anaipenda nchi yake, na ndio maana akaamua kuwa mlinzi ili alinde raia ama alinde rasilimali za nchi. Unadhani kwa nini ulipenda kulinda rasilimali za nchi?
Nchi yangu kwanza naipenda. Kwa hiyo nilitamani niishi katika kuvipenda vilivyopo na nikawepo kwa ajili ya kuvilinda. Yeah.
Safari ya uhifadhi ikoje? Ilikuwaje? Pata shuka zake, na najua huko baadaye utatueleza pia matukio gani unayakumbuka katika shughuli zako za uhifadhi.
Ni ngumu kidogo kwa upande wetu wa watoto wa kike. Ni ngumu, kuna changamoto kama hivi unaona pori. Mazingira ni magumu, lakini tunakabiliana nayo.
Unapozungumzia mazingira magumu na ni pori, inakuwaje Zai?
Mazingira ni magumu. Kwa mfano watoto wa kike tuna changamoto nyingi, mambo mengi. Kwa hiyo unakutana na huku pori, kuna baadhi ya vitu vinakuwa ngumu kuvipata. Kwa hiyo changamoto ni zipo kwa watoto wa kike, lakini Kidogo tunakabiliana nazo hivyo hivyo. Yeah.
Safari ya uhifadhi ikoje? Ni nzuri kiasi gani? Kwa sababu umesema unalipenda taifa na uko kwa ajili ya kutumikia, kuzilinda rasilimali. Ni kwa namna gani unapata ujasiri? Kwa sababu kama umezungumzia mtoto wa kike na changamoto, kwa maana ni hizi zingine za kimaumbile za kwetu tulizonazo.
Ndio.
Pengine ile sasa hali ya kwamba sasa kwenye askari, kwa sababu najua kuna ile mnaita lindo, eh?
Ndio.
Kuna la kuingia usiku, kuna la ya asubuhi mpaka jioni.
Kuna mchana, usiku. Na pia kuna doria zingine huko tunatembea kwa ajili ya kukagua wanyama, kukagua maeneo yetu ya hifadhi, kuzunguka maeneo tofauti tofauti, tunatumia magari, kuna ndege, vitu vingi tunatumia kwa ajili ya kukagua maeneo yetu na kuangalia wanyama kama wako salama.
Kwa hiyo mkipita kwenye doria na kuangalia ni kwamba mnatazama kama wanyama wako salama.
Ndio, kwa sababu kuna majangili wengi huku, ukiangalia wanyama lazima tuwe tunawatembelea mara kwa mara, kila maeneo lazima afikiwe, kwa sababu kumekuwa na majangili wengi wanaowaua wanyama, kwa lazima maeneo yote, ingawa hifadhi yetu ni kubwa, kuna maeneo mengine hayapitiki, kwa hiyo tunajitahidi kuyafikia kwa ndege.
Ni kitu gani unafurahia kwenye kazi yako Zai?
Nafurahia kazi yenyewe, ukipenda toka moyoni kila kitu utafurahi. Yeah. Kwa sababu napokea watu wa tofauti tofauti, wageni kutoka sehemu tofauti tofauti, unajifunza vitu vingi, nafurahi. Yeah.
Ni siku gani ambayo ulifurahia katika kazi yako?
Siku zote nafurahi.
Kweli Zai anaipenda kazi yake. Yaani siku zote alizo. Hata ukiingia zile malindo ya usiku.
Yote nafurahi.
Ni tukio gani ambalo unalikumbuka katika shughuli zako? Na najua kwa sababu unafurahia linaweza liwe baya au sio baya. Utatuambia yote mawili. Lipi unalikumbuka sema aisee, hii siku labda ilitokea kitu fulani sitasahau. Na lipi ambalo unasema hii siku nilifurahi, japo unafurahi kila siku lakini naamini kuna siku inatokea ni unasema leo vimetiki huko.
Ambalo lilikuwa sio zuri lakini ni zuri, ni moment ambayo ilikuwa ni nzuri lakini tunakutana katika kazi za usiku za ulinzi, tunapeleka wageni vyumbani. Mgeni amekuja kutembea, kuna sehemu lazima utampeleka kulala. Tunakutana na wanyama, kuna muda mwingine unakutana na wanyama. Kwa hiyo inabidi upambane naye ili kuweza kumfikisha mpaka ile sehemu.
Hivi na mgeni akifika huwa kwa sababu umesema huwa mnapata mafunzo.
Ndio.
Kwamba labda unajua wanyama, unajua ukikutana naye ufanye nini, kama hivyo unavyosema mnafanyaga doria kwa ajili ya kutazama usalama wao.
Ndio.
Kwa maana tayari ushajua huyu akitaka kufanya hivi nifanye nini. Wageni pia huwa mnawaambia, kwa sababu kama unampeleka kukutana na mnyama, wewe unaweza kuwa unajua namna ya kukabiliana naye au kumtuliza. Lakini mimi ambaye ndo
Kuna sheria kabisa kama upo walking, upo kwenye kupeleka wageni, kuna nini, kuna sheria ambazo zimewekwa kwamba kabla hujaenda kumpeleka lazima utamwambia, bwana, ukiona mnyama mimi nipo kwa ajili ya kukulinda wewe, ndio maana nipo na silaha au nipo na nini. Unamwambia aina ya silaha labda nini, hii ipo kwa ajili ya kukulinda wewe. Kwa hiyo ukiona chochote usikimbie, kwa sababu ukikimbia unaweza ukakimbilia sehemu ambako mimi natakiwa mimi nikuprotect wewe, nikulinde. Umekimbilia kule ambako mimi mnyama labda amechaji, inabidi nimshuti. Umekimbilia kule. Kwa hiyo inakuwa ni shida kukusaidia, naweza nikakuacha. Nikashinda, lakini kama umekuwa umefuata maelekezo ambayo tumetoa, inakuwa rahisi, mimi nakulinda, unafika salama.
Na nyakati za usiku inakuwaje?
Hivyo hivyo pia. Namuelekeza bana, utanifuata mpaka tunafika.
Yeah. Na usiku ni wanyama gani hasa ambao mnakutana nao?
Viboko, kwa sababu ni muda wa kula, wenyewe mchana wanashinda kwenye maji, usiku wanaenda kula. Tembo, simba pia wanakuwa kwenye mawindo usiku. Yeah.
Ishawahi kutokea kwa kukutana na hawa wanyama ambao umewataja na ilikuwaje?
Wote nimeshakutana nao.
Usiku?
Yeah.
Ehe, ulikuwa unapeleka mgeni?
Ndio. Namuelekeza bana, hivi unakuta kweli tupo katikati ya wale wanyama, anawaona, naambia usikimbie. We taratibu, fuata ninachokuelekeza, tunafika salama.
Sasa kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia, pengine anaweza kaa amefika sehemu ya hifadhi, hakukutana na ukarimu ambao wewe unatueleza pengine wa kujua kwamba maana kuna ni binadamu, kuna wakati mtu anajisahau, hakuelezwa, pengine utusaidie hii elimu leo kwamba labda pengine anapokutana na mnyama, na wakati mwingine si lazima iwe hifadhini.
Yeah.
Tunafahamu jamii zinazungukwa, ziko karibu pia na maeneo ya hifadhi, pengine kwa ambao wanatufuatilia ambao pengine wanaishi karibu na hifadhi, Pengine anapomwona mnyama, utatuambia na aina utofauti wa wanyama pia, labda akimwona tembo afanye nini, akimwona simba afanye nini?
Uzuri zaidi kwa hawa wanyama wote wana nanili zao, sheria zao. Kwa mfano unavyomuona tembo, lazima uangalie, utaangalia upepo unaelekea sehemu gani, utakavyoona labda unaenda huku, wewe inabidi uende sehemu nyingine, unakwepa kulingana na upepo unavyoenda. Kwa hiyo ni rahisi kwa sababu kila wanyama wote tumefundishwa tabia zao, tunajua jinsi gani ya kukabiliana nao. Yeah.
Zai anatamani kuwa wapi?
Eh?
Zai anatamani kuwa wapi baadaye? Pengine anajitazamia kuwa wapi hapo baadaye?
Kila mtu katika maisha anaishi, anatamani kufika sehemu fulani. Kwa hiyo na mimi natamani siku nisiwe hapa tena. Niwe sehemu hata nzuri mbele. Yeah.
Zai, ulisomea kando na sehemu ulizopitia, kuna kitu kingine ulishawahi kukisomea?
Ndio.
Ulisomea nini Zai?
Uandishi wa habari, lakini nilishia tu certificate. Yeah.
Kwa nini ulienda kusomea uandishi wa habari?
Kabla ya kujiunga na jeshi ni kitu ambacho nilipenda toka mwanzoni nilivyokuwa mdogo, naona watu kwenye TV nikawa natamani. Nikatamani niwe hivyo, lakini sikuweza kutimiza malengo kuweza kufikia.
Ndio ukaamua kubadili upepo au ilitokea tu?
Ndio. Ndio nikaona upepo ambao naweza nikaenda nao kwa muda huo nikafanikiwa, nikawa hapa mpaka sasa hivi niko hapa.
Zai, wanapokuja, kwa sababu sijajua kama kwako isha kutokea, inapotokea labda amekuja mgeni wa kiume alafu unatakiwa umsindikize pengine katika maeneo yake ya kulala, alafu akaona labda wewe ni mwanamke na ndio unayemlinda sasa ili aweze kwenda kule. Isha kutokea kana sasa wewe kweli utanifikisha na kwenda, wewe ni mwanamke na vitu kama hivyo?
Hiyo inatokea, ni mara nyingi inatokea kwa sababu unakuta mwingine akikukuta tu mwanamke hata kazini. Yaani hata makazini kwetu pia ukiona mtu mwanamke anakuwa na wasiwasi, lakini ukishafika sehemu sahihi ambayo alikuwa anahitaji kufika ndo anaamini. Lakini mwanzoni hata mtu yoyote ukikabidhiwa mwanamke anashangaa. Kwanza hata wageni tunawapokea tu akifika naenda polini na mwanamke anashangaa. Takuwa salama, lakini akifika salama ndo anaamini.
Huo inakupa hali gani ikitokea mtu kashaanza kuweka hiyo, na huwa wanasema kwa sauti au unamtazama tu usoni unasema hiki chuma leo akiniamini kabisa tunakoenda?
Inatokea naongea kwa sauti kabisa, nakwambia leo nina mwanamke. Lakini unamwaminisha.
Na ishawahi kutokea akakukataa? Na labda sema kama kuna askari wa kike siendi, nitafutieni wa kiume. Au
Hapana, hapana. Inatokea tu mtu anaongea pale pale kwamba wa kike. Wa kike unaweza kweli kufanya hii kazi? Naambia ndio naweza. Niamini, tunafanya kazi.
Huwa unahofia nini zaidi wakati mnaenda huko Zai?
Hofu lazima iwepo, lakini sio sana, kwa sababu utakuwa unawaza kwa siku ya leo nitakutana na wanyama gani wakali na niwezeje kuwalinda.
Kwa wageni je?
Nawezaje kuwalinda hawa wageni waweze kufika salama, kwa sababu mgeni tayari usipomlinda vizuri au akiona kitu kimeenda tofauti lazima anafikisha huko, kwa hiyo inakuwa, lakini akipata kitu huduma nzuri, vitu vizuri, lazima atawaambia na wenzie kule kuna wanawake au kuna nini, kuna vitu vizuri na tulifanyiwa vizuri. Lakini ukimpa huduma mmoja mbaya lazima kule anafikisha, kwa kazi inakuwa tayari usha.
Wanasemaga wanawake kuna wakati tunaamka, unanielewa najua. Yaani leo tuko vizuri, kesho wanasema usunono. Ishawahi kutokea ukaamka katika hali hiyo, na huwa unafanya vipi ili kurudi sawa, ili kumhudumia mgeni kama inavyostahili?
Kuna siku kweli siku hazifanani, siku nyingine unaamka uko sawa, siku nyingine Uko vizuri, lakini katika kazi ukishaenda kule lazima usionyeshe kwa mgeni kwa sababu sio vizuri umetoka na ya kwako nyumbani ukamuonyesha kwa mgeni.
uko vizuri.
Kwa hiyo lazima pale utaonyesha kia nzuri ili ajisikie vizuri, akapeleke habari na kwa wengine kwamba alipokelewa vizuri, alipata huduma nzuri, amefurahi. Kwa hiyo na wengine watakuja zaidi. Yeah.
Zai, naamini kuna mengi ya kuzungumza na wewe kutuambia kwa upande wako. Hifadhi ya Taifa Ruaha ni kubwa na nawe ni miongoni mwa wale ambao wanalinda rasilimali ambazo zipo hapa. Nakumbuka tulikuuliza kuhusiana na tukio ambalo hutalisahau. Hebu tuambie kidogo ilikuwaje?
Tunapokuwa kwenye doria, kuna siku imetokea, unafukuza wanyama kwenye maeneo ambayo wanakula, kwa sababu wanyama kuna muda mwingine wanavuka kwenda vijijini, kwenda kula yale mazao mahindi, matikiti nini.
Kwenye mashamba ya wananchi sasa.
Yeah, kwa hiyo ilitokea siku hiyo ile tunamfukuza na yeye
Tembo.
ile siji kusahau.
Ilikuwaje?
Kila mtu unaruka kwenye gari, unaruka unakimbia. Ile ni moment ambayo siwezi kuisahau.
Hakuweza lakini kuisogelea gari wala
Aliisogelea kabisa na kuipush. Watu wote tukakimbia kwenye gari. Kwa hiyo ni kitu ambayo sijisahau.
Ilipinduka gari ama
Haikupinduka, lakini ilinyanyua kabisa juu hivi. Ikabidi tukimbie wote tushuke kwa sababu tulikuwa huku nyuma.
Aha.
Magari yetu ya doria yanakuwa wazi nyuma.
Kwa mkaruka, lakini hakuna yeyote aliyeumia.
Hamna aliyeumia. Ya, kwa sababu tunakuwa tukiwa unafukuza tembo lazima uwe aware kabisa, kwa sababu wanakuwa wengi wengi. Mazao yanakuwa marefu, kwa hiyo lazima uwe aware sana, kwa sababu wengine wanakuwa wamejificha huku huku. Kwa hiyo inabidi muwe makini wote. Inavyotokea lolote na react faster.
Tembo ana tabia gani Zai?
Tembo.
Maana wanasemaga tembo ni mpole. Kama hapo umesema akichaji, na maana ni kuna namna tu utakuwa umemkorofisha ndio maana anachaji.
Inategemeana. Kwa mfano hapo tayari alikuwa kwenye chakula, umefika unamtoa kwenye chakula, lazima hapo ataonyesha nani Yeah.
Chakula. Hasira.
Au akiwa na mtoto mdogo, jinsi ya kumlinda mtoto wake. Kwa hiyo imekuja adui, lazima awe mkali. Au yule tembo budi aliyotengwa ameshazeeka, yule naye lazima awe katika hali ya kujilinda, lazima awe mkali.
Zai, vitu gani unavipenda uwapo hifadhini au kawaida tu kikawaida kawaida?
Kwa maisha kwanza naipenda tu kazi, hamna kingine huku pori, siwezi kusema napendelea kula vitu hamna huku. Kazi tu napendelea. Nature ya huku, mazingira mazuri. Ukija mgeni mwenyewe unafurahi mazingira yalivyo tu. Yeah.
Niuliza pia siku ambayo uliofurahi. Maana umeniambia kila siku unafurahi, unaipenda kazi yako, kwa hiyo kila siku kwako ni furaha. Lakini naamini kuna siku tunasema hii nilifurahi.
Wakija wageni wengi, kwa sababu wakija wageni wengi, ukienda kutembea huko wakifurahi na wewe unafurahi pia. Lazima chochote kitu wanakupa unafurahi.
Aha, zile tips.
Yeah.
Vipi familia Zai?
Kwa
familia, labda umeolewa ama wazazi pia wakati unaingia huku ilikuwaje?
Kwa wazazi ilikuwa ngumu kwa sababu mtu mzazi kumwaminisha naingia porini kuna wanyama, lazima awe na wasiwasi. Mtoto anaenda kuishi na wanyama inakuwaje? Na wanyama anasikia kabisa tabia za wanyama wakali nini. Kwa lazima awe na wasiwasi, lakini siku zinavyozidi kwenda anafurahi, hana shida.
Zai ni mzaliwa wapi?
Iringa.
Kwa hiyo ni huku huku.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hifadhi imekunufaisha na ukawa sehemu ya unalinda rasilimali za nchi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo walilipokea na wakaridhia wewe kuwa miongoni mwa walinda hifadhi za taifa.
Yeah, kwa sasa wameridhia na wanafurahi pia, lakini mwanzoni ilikuwa ngumu, walikuwa na wasiwasi kwamba mtoto huko porini inakuwaje, na kuna sehemu huku kwetu vituo hamna mtandao, kwa wana wasiwasi, mbona hajapatikana siku ngapi, kuna shida. Lakini sasa hivi wana amani, hata wasiponipata wanajua mtoto yuko kazini, hamna shida. Wana furaha tu.
Mtazamaji, haya ndo maisha ya huku, na Zai mwenyewe anakuambia anafurahia na anapenda kazi yake na anafurahi zaidi akiona wageni. Huenda hivi inaweza ikatokea kwa muda mmekaa tu hapana wageni kwa kiasi hiko.
Kwa sasa hivi naona wageni wamekuwa wengi kwa ajili ya hii Samia Tour. Sasa hizi wageni wamekuwa wengi, lakini mwanzo ilikuwa mnakaa muda mrefu wageni hamna, lakini sasa hizi naona wageni ni wengi. Na hisi wanavyozidi kutoa matangazo ya utalii nini, wageni watakuwa wengi zaidi. Yeah. Asilimia pia imeongezeka ya wageni kutoka mwanzo mpaka sasa hivi imepanda.
Sasa una muda gani katika hiki ambacho unakifanya?
Miaka 3 sasa.
Miaka 3.
Yeah.
Ulivyoanza ilikuwaje na sasa hivi unajionaje? Kamba unazidi kuzikaza kusema nailinda nchi yangu.
Sasa hivi kwanza mimi mwenyewe nafurahia kazi, naipenda, lakini mwanzoni nilipofika nilikuwa naoga kweli. Unakuta mazingira haya, hifadhi hii mbona ngumu, mazingira magumu, wanyama ndio hivi, lakini sasa hivi nimeshazoea, nafurahi tu. Sioni ugumu sana.
Zai, najua kwa sababu leo ilikuwa ni siku yako ya mapumziko, lakini najua tutaona wakati ukiwa katika eneo lako la kazi kwenye lindo. Huwa mnakuwa na silaha.
Ndio.
Sasa wanasema kila mtu na kazi yake. Unapokuwa umeshika ile silaha unajisikiaje, na pengine wale watu wanaokuona huwa wanasema nini?
Najisikia vizuri kwa sababu najua kuitumia, alafu pia nimefundishwa jinsi ya kuitumia, kwa hiyo nafurahi.
Ni wakati gani, kwa sababu naamini ninyi mko kulinda, lakini kupewa silaha mwenyewe sasa kama analinda kwa nini ana silaha?
Huku ni polini. Yaani moja kwa moja unavyosema poli, chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo lazima uwe na cha kujilinda, imetokea nafanyaje? Ndio maana porini tunakuwa na wanyama, lazima muda wote uwe na silaha.
Sasa ushawahi kuanza kujiendeleza labda zaidi kutoka daraja ulopo kupata zaidi?
Ndiyo, natamani.
Mipango yako?
Nahisi kuanzia mwakani nitaanza, natamani nifike hata degree.
Insha Allah.
Yeah.
Ujumbe wako kwa kina dada ambao wanatufuatilia, kwa sababu tangu nimeongea na Zai mtazamaji mpaka nakwenda kukamilisha BIMASHADA, Zai anatabasamu muda wote na chochote utakachomuuliza, yani hata kama ile unamtafuta kwa kuna anakwambia mimi nafurahi, napenda kazi yangu, nafurahi, napenda kazi yangu, anafurahi. Sijui kuna wakati tunasema pengine ukiwa unaona wanyama hivi, ukiwa unaona kijani ama majani majani, miti, kuna utulivu fulani na amani unayoipata. Huenda Zai ndo mwenzetu anaipata anayoifaidi huku, ndio maana kila kitu anasema anaipenda kazi yake, au kwa sababu huku bishani na watu, unabishana na tena, sio kubishana na wanyama, yani ni umemwona amepita, kwako ni burudani. Una ujumbe gani wa kuachia mabinti ambao wanakufuatilia ambao huenda bado hawajajitafuta wakajua nini cha kufanya, lakini wewe ulipomaliza tu shule ukaona fursa, ukaenda huku ukaenda huku na sasa ukiwa hapa?
Mimi ninachowashauri ni kwamba wasiogope. Unajua kumekuwa na kasumba, watu wengi wanaogopa jeshi, jeshi hamna, jeshi anakifikiria TANAPA, akifikiria huku porini, wanyama siwezi kuishi haya maisha, wanyama hapana.
Wanasemaga huku kugawa
Lakini ni kuzuri, waje wajifunze na wasiogope. Wanaenda tu, mtu anajifunza kozi, fursa zikitokea, nafasi zikitokea, waombe, wasiogope. Kuko vizuri, hamna shida.
Zai, wazazi wako Iringa?
Ndio.
Ni kwa muda gani unaenda kuwaona nyumbani na muda gani unakuwa eneo lako la kazi?
Kwa mwezi at least mara moja naenda.
Kwa asilimia kubwa unakuwa uko huko porini.
Ndio.
Zai, asante sana.
Asante, karibu.
Na nikutakie kila la heri kwa sababu umesema unatamani kujiendeleza na mpaka ufike degree na umesema hizo harakati unazianza mwakani.
Ndio.
Nikutakie kila la heri katika hiyo safari.
Asante.
Naamini tukirudi tena nyakati zingine pengine utakutana na Zai kwa na nafasi nyingine. Inaweza isiwe hapo kwa sababu hifadhi tunazo nyingi, takriban 21.
Ndio.
Ulikula kiapo lakini wakati unaingia.
Ndio, nimekula.
Kulinda?
Kulinda, kuhifadhi maliasili.
Asante Zai.
Asante pia, karibu.
Asante. Mtazamaji, ni Zai tulikuwa tukizungumza naye BIMASHADA ambaye tumemtembelea katika hifadhi ya Taifa Ruaha na kuweza kumsikia yale ambayo anazungumza. Ameimeza Tanzania, amekunywa bendera. Kuna msemo tunasema mtani, amekunywa bendera ya nchi. Kwa hivyo anaipenda nchi, anaipenda Tanzania na anasema amekula kiapo kwa ajili ya kulinda rasilimali za nchi. Rasilimali hizo ni pamoja na wanyama ambao wapo katika hifadhi, lakini kuhifadhi hifadhi za taifa ili ziweze kunufaisha vizazi vya sasa na vijavyo, kama ambavyo kauli ama msemo wetu tunasema katika Tanzania Safari Channel, tumerithishwa tuwarithishe. Naomba niweke nukta hapo BIMASHADA kupitia TBC1. Mimi ni Shamimu Mlacha, endelea kutazama TBC1 kwa vipindi vinavyofuata. Kwaheri kwa sasa kutoka hapa katika hifadhi ya taifa Ruaha.